Morocco kwa maana ya Kongo yeye atakuwa amefika. Stars anacheza Morocco. Wakati makocha na manahodha wakielekea na waandishi wa habari hii leo, sikiliza nahodha msaidizi wa kikosi cha Morocco Ashraf Hakimi
No.
Tanzania kwa hivi sasa ni moja kati ya mataifa ambayo ina timu nzuri kweli kweli, na wanamfahamu vema mshambuliaji Mbwana Ali Samatta, akisema kwamba ni mshambuliaji ambaye ni mkali, lakini wao wamejipanga kama kuhakikisha wanapambana
Hey, come, okay. Hey,
Kwa upande wa Tanzania, Aishi Manula naye alizungumza na
Pino.
wawili uwanjani waweze kufanya Taifa Stars wapate moyo Taifa Stars walitoka na ndege maalum ambayo iliwapeleka Morocco na kuwarudisha. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Jafar vijana hawa
The ball and one.
Lakini licha ya hivyo pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yeye amenunua tiketi zote za mzunguko ambazo zilikuwa zimebaki. Kwa hiyo kesho tutashuhudia kwa upande wa mzunguko ikiwa ni free, kwa maana ya bure, mashabiki wote ambao watakuwa wameingia uwanjani.
Again.
Tiketi ambazo zinauzwa ni za maeneo mengine ya VIP A, VIP B, VIP
Charlie. Okay, again. Two. One.
Sub Okama anasema sub the photographer. Anataka kuanza program ya ndio maana
Ripoti kutoka viwanja vya Gymkhana jijini Dar es Salaam, kama ambavyo unatazama magolikipa Abtalibu Msheri akiendelea na mazoezi, lakini Nixon Kibabage na wachezaji wengine wa kikosi cha taifa Tanzania kwa maana Taifa Stars wakiendelea. Shak Mbwana Samatta kama ambavyo unamtazama hapo, wakiendelea na mazoezi makali kwa ajili ya kujiandaa na majanti wa babe wa soka barani Afrika. Umemsikiliza Ashraf Hakim, mmoja wa wachezaji hatari kabisa kwenye kikosi cha Morocco ambacho kimefanya makubwa sana kwenye kombe la dunia katika msimu ambao umepita. Anasema kwamba anayemfahamu tu ni Mbwana Ali Samatta, na huyu ambao unamuona ni Beno Kakolanya, jezi namba 30, akiendelea kujiweka saa kule na wachezaji wengine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakaa vizuri. Mnoba ndio ambao alitufungia goli la ugenini kwenye mechi yao dhidi ya Niger, lakini Majogoro na wachezaji wengine wakiwa vizuri. Simon Msuva yuko kule ambaye unaona. Ama hakika ndoto ya Taifa Stars kwa ajili ya kufuzu kwenda World Cup imekuwa ni kubwa sana. Kila mtu amekuwa akitazama kwa kiasi fulani kuona namna ambavyo siku moja na sisi jina letu angalau liwe katika hilo ndoto. Ukimsikiliza Aishi Manula ambaye alikuwepo kwenye press conference wakijiandaa na huu mchezo, alisema wanatamani kuona siku moja kombe la dunia angalau tunaweza kushiriki, kuweka rekodi au kuweka historia ya kushiriki kwenye AFCON. Tayari tumeshashiriki mara nyingi sana. Kibu Dennis kwa mbali kule ambao unamtazama yupo kule na yeye yule kule akijinoa sawasawa kuelekea hii shughuli nzito kabisa.